Kocha wa Newcastle Eddie Howe siku ya juzi alikuwa amemwambia ALEXANDER ISAK kwamba afanye mazoezi peke yake na atahitaji kibali maalumu ili aweze kucheza na timu hiyo na hata afanye nayo mazoezi. Na tukumbuke kwamba ALEXANDER ISAK amekuwa akifanya mazoezi peke yake pale Newcastle kwa muda wote huo, lakini siku ya leo pia kocha pia amezungumza kuhusiana na ALEXANDER ISAK akidai kwamba haoni kama atakuwa ni part ya group la Newcastle kwa msimu unaokuja, na anaona hata kwenye game yake ya kwanza dhidi ya vijana wa Aston Villa haoni kama ana matumizi naye ALEXANDER ISAK huo, pengine soon tu ALEXANDER ISAK atakwenda kujiunga na Majogoo wa Jiji. Lakini kocha Eddie Howe ni kama ana hasira naye ALEXANDER ISAK kwa kitu ambacho amekifanya, ni kama kijana anaforce uhamishwa kutoka pale Newcastle kwenda kwa Majogoo wa Jiji kwa kuacha alama mbaya kwa kocha wake wa zamani. Na kocha Eddie Howe yeye kuna kauli moja amezungumza, amesema kwamba "We are Newcastle and no player who is above Newcastle." Kwa hiyo akiwa na maana kwamba wao ni Newcastle na hakuna mchezaji ambaye yupo juu ya timu. Kwa hiyo kijana anaweza kaondoka kwenda kujiunga na Majogoo wa Jiji, lakini kwenye klabu ya Newcastle basi hajaacha sifa nzuri na wala hajaondoka vizuri. Kwa hiyo tunaweza kusema kijana hajaaga vizuri sehemu aliondoka.